Taratibu, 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 taratibu. Makofi mengi.
Ndugu zangu, nitoe pongezi za dhati kabisa kwa mkurugenzi wa Panda Initiative dada yetu Rehema Sanga, ambaye pia ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake, kwa kitendo cha mafunzo uliyoyafanya kwa mabinti hawa, lakini kwa kitendo cha Panda Initiative kuwa karibu na wanawake ambao wengine wako kule, ni kitendo tosha cha kumwamsha mkuu wa wilaya mahala alipo kushiriki pamoja nayo pamoja kwenye furaha kama hii. Hivyo ni jambo la kwanza lililonifanya leo ni Ijumaa, ni siku ambayo na majukumu mengine, nikasema hapana, leo hii asubuhi lazima nije kushiriki pamoja na Panda Initiative. La pili, wewe ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wa wilaya. Maana yake ukija kwenye renki ya wilaya, wewe unafanya kazi na mkuu wa wilaya. Ni ajabu na ni aibu kwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa wanawake wa jukwaa, anakualika kwenye taasisi, shughuli ambayo inahusu wanawake, alafu na wewe ukawa bize. Ni aibu na ni fedheha kubwa. Hivyo nikasema hapana, ni jambo la pili ambalo linaniamsha kwenda kushiriki pamoja na Panda Initiative. Wewe ni kiongozi wetu, ni lazima sisi viongozi wenzako tukuheshimishe mbele ya viongozi au watu wengine ambao unawaalika. Naomba tukupigie makofi sana. Lakini jambo la tatu ni kuona majukumu na Panda Initiative inavyofanya kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anazunguka kila mahala kujenga mahusiano, lakini yale mahusiano kama hakuna taasisi nyingine zinazoweza kuona hizo fursa, maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais ataonekana anafanya kazi ya bure. Ninyi Panda Initiative mmeona Mheshimiwa Rais anazunguka, mkagundua kuna nani? Kuna USAID inaweza ikasaidia. USAID wasingekuwa Marekani, wasingekuwa na mahusiano mazuri na Tanzania, ninyi Panda Initiative msingepata huu mkopo. Mahusiano yale ndio yaliyosababisha ninyi mkapata huu ufadhili. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru.
Leo hii tulikuwa na tunasema commencement, lakini ni kama mwanzo, sio mahafali in such, lakini ni mwanzo ambao wanafunzi hawa mlioona hapa mabinti wamewezeshwa na mradi wa Wezesha Binti ambao tumefadhiliwa na shirika la maendeleo la Kimarekani USAID pamoja na Kenyatta University chini ya mpango wa Young African Leadership Initiative. Mabinti hao wamemaliza, walifanya mafunzo kwenye taasisi yetu kwa muda wa miezi 10, na wanapohitimu mafunzo haya kwa umoja wao, mradi unaelekeza waanzishe kikundi chao cha pamoja. Kama mlivyoona, tumezindua kikundi chao leo kinaitwa Komboa Women Group, na tukiwa na mgeni wetu rasmi mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo. Tunamshukuru sana kwa kufika katika hafla hii ya leo. Lakini pia wameweza kuanzisha vikoba vyao vya kuweka na kukopeshana. So kikoba hicho pia kinaitwa Komboa Women Group. Wanafunzi hawa leo kuanzia sasa wanatakiwa waanze kujitegemea. Sisi kama taasisi tunawapatia eneo pamoja na vifaa ambavyo walitumia kujifunzia ndani ya mwaka mmoja. Tunatakiwa tuendelee kuwajengea uwezo, kuwatafutia masoko na kukuza hichi kikundi chao ambacho ni kiwanda kidogo. Baada ya mwaka mmoja tunatakiwa tuone kwamba wameweza kutoka na kuanzisha ofisi zao ama na kukua pale walipo. Kwa hiyo leo sio mwisho kwamba wameondoka katika mikono yetu, hapana. Sisi tunabaki kuwa walezi na tuna jukumu la kuwalea. Wito wangu kwa serikali na wananchi na jamii yote ya Kivule na wanaotuzunguka, basi waweze kuwasupport mabinti hao katika kazi zao wanazozifanya ili waweze kukuza mtaji wao na hii biashara ambayo wameianzisha. Sisi kama taasisi tutaendelea kutafuta fursa na wadau mbalimbali ambao wataweza kuwakuza. Tutawaunganisha na taasisi ambazo zina support wanawake kama TWCC, tutawaunganisha na of course na SIDO na kuna taasisi ambayo pia inadhamini mabinti na kwenye watu wa maonyesho ya Sabasaba waweze kuonyesha bidhaa zao. Lakini pia tutaendelea kuhamasisha jamii na wananchi wanaozunguka especially wazazi wao kusupport hizi juhudi zao. Wito wangu pia kwa serikali wawasaidie, waweze kuwapatia hii mikopo ya halmashauri, lakini pia kuna madirisha mengi ya fursa yamefunguka kama ambavyo mgeni rasmi amesema, yapo ya Wizara ya Fedha, lakini yapo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Jinsia, lakini pia kuna mradi wa Mama Samia unaitwa Wezesha na Samia. Ni mradi ambao umeletwa kwa ajili ya kuwezesha wanawake na makundi maalum. Tutahakikisha tunawaunganisha huko kote.